Hili ni jarida la wikendi.
Ni siku nyingine tena tunapokutana hapa kwenye jarida la Weekend, na ninakukaribisha katika wasaa huu tukiangalia habari muhimu kwa wiki hii. Jarida la Weekend linaandaliwa kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Citizen TV Kenya na Azam TV Tanzania. Kutoka hapa Washington DC kwenye studio za VOA, mimi ni Idi Ligongo.
Na kutoka studio za Citizen TV, mimi ni Jamila Mohamed. Wiki jana viongozi wa Afrika walikongamana jijini Beijing nchini Uchina katika kongamano la 9 la ushirikiano wa Afrika na China. Ahadi tele zilitolewa mbali na mikopo zaidi. Je, kongamano hilo lina umuhimu gani barani au ni kuongezwa kwa mzigo wa mikopo? Tutaangazia masuala hayo katika mjadala wa leo.
Na mimi ni Goodluck Paul nikiwa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Baada ya kumalizika kwa kongamano hili ambalo ni jukwaa maarufu likijulikana kama FOCAC, swali ambalo linasalia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ni yapi maslahi ya Afrika katika jukwaa hili? Tutazame kwanza taarifa hii ambayo imeandaliwa na BMJ Muriithi.
Rais Xi Jinping katika kongamano hilo aliahidi kuongeza uungaji mkono wa China katika bara la Afrika lenye madeni kwa ufadhili wa karibu dola bilioni 51 katika kipindi cha miaka mitatu na pia kuendeleza miradi zaidi ya miundombinu na kutengeneza takriban nafasi za ajira milioni 1. China inaongeza ushirikiano na Afrika katika sekta za viwanda, kilimo, miundombinu, biashara na uwekezaji. Huo ni ujumbe wa China kwa wajumbe kutoka mataifa zaidi ya 50 ya Afrika waliokwenda Beijing kwa mkutano wa kila mwaka wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika.
Kwa kuzingatia ukuaji wake wa siku za usoni, napendekeza kwamba uhusiano wa pande mbili kati ya China na nchi zote za Afrika iinuliwe zaidi, iwe jumuiya ya China na Afrika yenye mustakabali wa pamoja wa enzi mpya.
Baadhi ya viongozi wa Afrika wameupokea msaada wa China, lakini wanashinikiza uwiano wa karibu wa misaada na malengo ya maendeleo ya bara hilo.
We are, for instance, engaging China on extending the standard gauge railway from Kenya through Uganda, Rwanda, Burundi, the DRC,
Kwa mfano, tunashirikisha China katika upanuzi wa reli ya standard gauge kutoka kwenye kupita Uganda, Rwanda, Burundi, DRC hadi Congo Brazzaville, na hivyo kuunganisha bahari ya Hindi na bahari ya Atlantic.
into Congo Brazzaville, thereby linking the Indian Ocean to the Atlantic Ocean.
Your Excellency, I'm honored and privileged to meet
Nina furaha na bahati ya kukutana nanyi kwa mara nyingine tena. Bado ninakumbuka waziwazi mazungumzo yetu tuliyokuwa nayo kuhusu mambo yenye maslahi ya pande zote mbili na kushukuru kwa mwaliko. Hakika mkutano huu umeendelea kuwa na jukumu muhimu katika kuunda uhusiano wa Afrika na China.
a vital role in shaping China's Africa relations.
Lakini licha ya ahadi ya mamilioni ya dola kutoka China kuonekana kama faraja, baadhi ya wachambuzi wa ndani na nje ya Afrika wana wasiwasi. China imekuwa na historia ya kutoa mikopo ambayo imekuwa ni mtego kwa mataifa na kujikuta yakiweka rehani rasilimali zake muhimu katika kusimamia na kukuza uchumi.
Lazima tuangalie hizi hela tukizikopa ama mikopo hii tukichukua tunaitumia kivipi? Maanake wazungu wanasema kwamba we must be able to invest well, kwa hivyo tupate better return on investment. Kwa hivyo jambo muhimu sana ni kwamba je, tukichukua hela hizi ama tukikopa mikopo hii tunaitumia kivipi kuhakikisha kwamba tunapata faida ambayo inafaa katika uendelezaji wa nchi hii.
China inajaribu kujiweka kama kiongozi wa eneo la kusini mwa dunia, jambo ambalo linavutia ulimwengu unaoendelea. Ingawa mataifa ya magharibi hayaoni hivyo, ujumbe wake wa kuandika upya utaratibu wa kimataifa unasikika kwa mataifa ya Afrika ambayo yanahisi kutoeleweka na kutelekezwa na washirika wao wa jadi wa magharibi.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa kutusomea taarifa hiyo, na tuangazie wale wageni wetu tuliokuwa nao leo katika studio za Azam TV jijini Dar es Salaam. Tunaye Dennis Konga, mchambuzi wa diplomasia, na katika studio za Citizen TV tunaye Davis Tayo, mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi. Karibuni sana wageni wetu, na moja kwa moja nianzie pale jijini Nairobi. Sasa Kile ambacho tunayo Bwana Davis Tayo katika mkutano huu ama kongamano hili la viongozi wa China na wa Afrika, licha ya kufanyika kwa mwaka mwingine na uwepo wa ahadi lukuki za China kuisaidia Afrika, bado kuna hali ya kutokuwepo na imani ya kile ambacho kinaendelea. Labda wengine wanaona kama vile China ndiyo inatumia fursa ya kujikita zaidi barani Afrika. Tathmini yako ni nini hasa mpaka hivi sasa?
Ukiangalia vile marais wengi kutoka Afrika walikuwa kule Uchina, utajiuliza ni nani huyu anayesema hakuna imani na mkutano huu, kwa sababu marais ni watu wenye haiba kubwa, na ikiwa wote waliweza kujikusanya na kukutana kule, baada ya hata wao wenyewe kusema kwamba watakuwa hawaendi, watakuwa wanatumana mtu mmoja ama wawili, lakini baadaye tumeona wote wanakwenda pale, ni kwamba hawa viongozi wa Afrika wako na imani fulani na hizi sera za Uchina. Na ukiangalia sana hii initiative yote ya Belt and Road inalenga sana vitu ambavyo vinaonekana. Niruhusu nitumie mfano kama hapa Kenya kuna tabu na mambo ya madeni. Hata serikali wamefanya lile jopo la kuchunguza uhalisi wa yale madeni, lakini tukichukua deni ambalo linasemekana limetoka Uchina, afadhali hapo unaweza sema deni lile limejenga SGR, limefanya project fulani na fulani na fulani. Na ukilinganisha hayo madeni na yale ambayo yametoka kwa zile nchi za magharibi, pale huwa ni zile tu bonds ambazo ni pesa tu zilikuja nchini na haziwezi semekana zilienda kwa mradi gani. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kubwa, na nafikiri hapo wale viongozi, kwa sababu kila wanapokuwa wanachaguliwa huwa wanapeana ahadi fulani fulani. Sasa huyu kiongozi yuko anaweza kwenda kule Uchina na ile manifesto yake akasema nataka barabara fulani na fulani na fulani, na wale wa China unaona wanapatia wale wanakandarasi wao, wale makontrakta wao, wanakuja wanatekeleza hizo project. Swali huwa sana sana ni gharama ya zile project ziko vipi? Shida ya ufisadi bado iko, lakini afadhali ya kwamba inaweza semekana SGR iko ndio, lakini tashwishi ni kwa ile gharama yake.
Unajua Davis, umezungumzia ile swala la madeni na tayari viongozi hao walipoenda huko, hapa nchini Kenya tulikuwa tunaanza kuwa na ile wasiwasi kwamba wameenda kukopa tena. Tayari tuna zaidi ya trilioni 10 ya madeni hapa nchini Kenya na tunakopa tena. Je, ni nini serikali inaweza kufanya ili kuondoa hii dhana ambayo wananchi wanayo ya kutoamini kwamba wanapoenda huko hizo hela wanazopewa ni za kusaidia miradi, si madeni tu kama kawaida?
Solution ni moja tu, ufisadi utoke, ile miradi ambayo inatekelezwa itekelezwe kwa uwazi. Bila hiyo basi wananchi wataendelea tu kuchoka. Na napenda kusema ya kwamba kelele ile afadhali ni kelele ile ambayo inasema tunaona mradi ndio, lakini tuna tashwishi na zile fedha zilizotumika, ya kwamba zile fedha ni nyingi zaidi, tufanye uchunguzi tujue ingekuwa vipi. Lakini ikiwa ni pesa tu zinakuja, hapo sasa kunakuwa na shida zaidi, sababu tumeona kwa nchi nyingi, hata hapa kuna wakati pesa zinakuja, kuna wakati hata kuna maswali kama hizi pesa zilikuja kweli. Kwa hivyo tubadilishe msimamo, tubadilishe ile mbinu, tuwe tunaongea kuhusu project fulani, na tukisema project fulani ni barabara kutoka hapa mpaka hapa, hiyo ndio mkopo umekuja, itekelezwe. Itekelezwe na ionekane kwamba inatekelezwa.
Good luck. Unavyosikia Davis anasema bora kuonekane mradi upo badala ya kusikia pesa zilikuja na hatujui zilikwenda wapi.
Kabisa. Na kinachoonekana ni kwamba matumizi sahihi ya kile ambacho kinapatikana kwenye ushirikiano kama huu. Lakini Dennis, ushirikiano kama huu si ushirikiano wa kwanza kwa maana wa China na Afrika. Tumeona kuna majukwaa kama haya yanaanzishwa kama Urusi na Afrika, Marekani na Afrika, Uturuki tumeona anafanya hivyo, Saudi Arabia, Indonesia kama sijakosea. Sasa kulikoni? Mbona majukwaa kama haya yanaanzishwa mengi, kila nchi inataka yenyewe iteke Afrika, na hao viongozi wamekuwa wakiitwa wote na kila taifa linaita viongozi wote wa Afrika. Kulikoni? Ama hii maana yake nini?
Ah, Ni jambo baya, lazima tukiri kwamba ni jambo baya kwamba sasa hatuna ule uwezo wa kuweza kujisimamia, unaweza ukasema hivyo. Lakini waliotutangulia mwaka 2006 walikutana kule Gambia nje ya Banjul na akatoa kitu kinachoitwa kanuni ya Banjul au Banjul Formula, ambayo ilisema wazi kabisa kwamba inatakiwa wanachama 15 waweze kuhudhuria mikutano yoyote inayotokewa inayoitwa na haya mataifa ambayo ni makubwa, na ilikuwa ni mwaka 2006. Lakini ajabu, mwaka huo 2006 nchi ya India iliwaita viongozi wa Afrika. Unajua kilichotokea ni nini? Cha kufurahisha ni kwamba viongozi wa nchi zote 54 walikwenda, sio 15 tena ambao walikuwa wanatakiwa kuleta.
Cha kufurahisha, cha kushangaza.
Cha kufurahisha kwa sababu hawa wamekubaliana kwamba watu 15, wajumbe 15, nchi 15 ndizo ambazo zitawakilisha bara zima la Afrika. Lakini wakaenda wote. Hii nasema sio cha kushangaza, cha kufurahisha kwa sababu hawa walikubaliana na wakafika kule wote. Sasa unajiuliza kwamba je, wanaweza kusimamia yale ambayo yanakubaliana ndani? Na ndio hicho ambacho mara nyingi tumekuwa sisi wengine tukihoji kwamba kumbe yawezekana hii, unapozungumza Umoja wa Afrika hauko kwa ajili ya Afrika, ila uko kwa ajili ya viongozi wa Afrika.
Kwa unakubaliana na hoja inayotolewa kwamba hawa viongozi wanavyoitwa namna hii, huyo nchi hii inawaita, tunakaa kidogo tena nchi nyingine inawaita wote, ni kama wanadharauliwa hivi?
Unaweza ukasema ndio au hapana, lakini pia unabidi urudi kwenye hali halisi ya maisha ya watu wetu, kwa sababu tunapozungumza Afrika watu wengi huwa wanaiangalia kitofauti sana. Wanaangalia umaskini, wanaangalia dhiki ambazo wanakutana nazo, na wanaanza kuona sasa kumbe yawezekana pia hata viongozi wanapitia kwenye madhira hayo. Kwa kama kunatokea unafuu ambao sasa tunauona kwa China, wanaweza kukimbilia huo na kusema kwamba tunaweza tukapata unafuu ambao unafuu huu utatoka kwetu sisi viongozi na ukafika kwa wananchi ambao wanawaongoza.
Jamila pamoja na Idi, bado yako mengi ya kuiangazia hapa na ni kuhusiana na ushirikiano kati ya China na Afrika, na hili linaonekana pia ni ushirikiano kati ya mataifa mengine ambayo yamekuwa yakiita marais ama viongozi wa Afrika kushiriki pamoja nao. Nimkumbushe tu mtazamaji wetu, mimi ni Goodluck Paul nikiwa hapa Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Kule Washington DC yupo Idi Ligongo na kule studio za Citizen TV Nairobi Kenya yupo Jamila Mohamed. Tarejea kuendelea muda mfupi ujao.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Karibu tena. Hili ni jarida la wikendi tukiangazia ushirikiano wa Afrika na China. Mimi ni Jamila Mohamed wa Citizen TV nikiwa hapa nchini Kenya. Wenzangu ni Goodluck Paul wa Azam TV Tanzania na Idi Ligongo wa VOA huko Marekani. Hebu sasa tuangalie maelezo mafupi kuhusu ushirikiano huu wa Afrika na Uchina. Kongamano la tisa hilo la mataifa ya Afrika na China ulikamilika wiki jana jijini Beijing nchini Uchina. Mataifa 53 kati ya 54 barani yaliwakilishwa huku marais na mawaziri wakuu wakihudhuria. Hii ni katika juhudi za China za kutaka kuimarisha uhusiano wake na bara Afrika.
Ila katika kongamano hilo kuna ahadi zilizotolewa, China ikiahidi kutoa mikopo ya dola bilioni 50 kwa Afrika. Kiasi hicho cha pesa kitatolewa katika muda wa miaka 3. Na je, fedha hizo zitatumika kwa nini? Zitatumika katika kuimarisha sekta tofauti kama ya viwanda, kilimo, biashara, uwekezaji, utoaji wa mafunzo na ujenzi wa muundombinu. Na juhudi hizi za China sio ati ndo zimeanza sasa. Juhudi za China kuunda uhusiano na Afrika zilianza mnamo mwaka 2000 na kuanzia wakati huo hadi mwaka 2022 China imetoa mikopo kwa mataifa 49 barani Afrika. Mikopo hiyo imefikia zaidi ya dola bilioni 170 na fedha hizo zimetolewa katika muda huo wa miaka 22. Ila China imekuwa ikijihusisha na mambo mengi. Miongoni mwa masuala hayo ni katika sekta mbalimbali, haswa katika sekta ya usafiri ambapo imefadhili ujenzi wa reli, ujenzi wa barabara, ujenzi wa bandari na pia imewekeza katika elimu, katika sanaa na miradi ya usalama wa biashara. Na tangu mwaka huo wa 2000 China imekuwa ikiendesha biashara na mataifa mengi barani Afrika kama nilivyosema, mataifa 49, na mwaka jana pekee uhusiano huo ulikuwa umegharimu inasemekana zaidi ya dola bilioni 200. Ukiangalia orodha ya mataifa ambayo yanafanya biashara na Uchina, orodha hiyo inaongozwa na Afrika Kusini ambayo ina ushirikiano wa biashara wa dola bilioni 35.9. Taifa la pili ambalo linafanya ushirikiano wa kibiashara na Uchina ni ile ya Angola ambayo inatambulika kwa kuwa na madini tele. Uhusiano wake wa China wa biashara ni wa thamani ya zaidi ya dola bilioni 27. Nigeria ikiwa na ushirikiano wa dola bilioni 23.9 za Marekani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inashirikiana na China katika biashara ya dola bilioni 21.9, huku Afrika Magharibi, yani taifa la Misri, linaendesha miradi kadhaa ya ujenzi. Inashirikiana na China katika biashara ya dola bilioni 13.2. Kenya ambayo imekuwa katika biashara na China kwa muda mrefu ina uhusiano wa kibiashara wa dola bilioni 8.5. Kufikia sasa Uchina inamiliki asilimia 12 ya mikopo iliyotolewa kwa mataifa ya barani Afrika. Na haya yanajiri huku maswali yakiibuka barani katika mataifa mengi kuhusu serikali kuchukua mikopo zaidi, changamoto zikiibuka kuhusu kulipa mikopo ambayo inadaiwa kwa sasa. Kenya kwa upande wake ina madeni ya zaidi ya shilingi trilioni 10.56. Swala hili zima la madeni likiibua maswali tele, sio hapa tu Kenya bali katika mataifa mengi barani Afrika. Hebu tusikize wanayosema baadhi ya wakazi wa maeneo tofauti barani wanasema kuhusu kongamano hilo na ushirikiano wa Afrika na Uchina.
Tunapopewa mikopo, hatutumia ile uwazi ya ile mikopo iweze kufanya kazi ambaye Mwafrika ataona ama Mkenya ataona yenyewe hii mikopo imefanya kazi fulani. Kunao corruption bado in Africa, corruption iko. Sasa ingekuwa wanaomba mikopo na wanajiendelesha, tungekuwa tumetoka minyororo ya mikopo, lakini corruption ndio imeleta shida in Africa ambaye hatujapata ile uwazi ya faithfulness kwa mikopo.
On the positive side naweza sema kukopa inasaidia kurun nchi, for example, zile fedha, na any government must borrow for that they can, so, ndio waweze kurun nchi.
Naona kuna manufaa tofauti tofauti kwa sababu tunajua kwamba China kama nchi iko na yani iko better in terms of kifedha na hata kirasilimali, iko na manufaa mengi. Kwa hivyo wanaweza tusaidia kama Waafrika na hata kutupatia let me say ideas za kuendeleza nchi yetu kama Kenya.
Kukopa kwa ajili ya miradi, sioni kama hiyo, kwa sababu wanakopa, baadaye ikishafika wakati wa kurudisha wanaanza kutukata mataxes. Sasa unaona vitu kama sio wenye hatuna kazi, wengine tuna sasa hizi taxes zinakatwa, hatuna kazi sasa. Sasa mimi sioni hata umuhimu wote wa kukopa pesa nje.
Naam, ni maoni basi ya watazamaji wetu kutoka huko Afrika ya Mashariki. Na moja kwa moja turejee na tuendelee na mjadala wetu na tuelekea pale nchini Tanzania. Dennis Konga, je, unadhani kwamba Afrika inapaswa kuwa na imani na China ama ni kama mshirika mwingine ambaye anayekuja kuleta ukoloni mamboleo, licha ya kwamba kuna miradi mingi ambayo inaonekana ya moja kwa moja imefanyika kutokana na fedha za China?
Mwenzangu wa Kenya amezungumza vizuri kwamba imani kubwa inawekwa kwenye vitu vinavyoonekana, na Bahati ambayo tunayo ni kwamba watu wetu wengi huko Afrika wanawasikiliza sana viongozi wao, na viongozi wanapoonesha kwamba labda wana imani, hakuna nafasi kubwa sana ya wananchi kuweza kupinga. Lakini unagundua kwamba jambo kubwa ambalo watu wengi wa Afrika wanalizungumza ni uwazi wa namna ya matumizi ya hiyo mikopo, ya matumizi ya hivyo vitu ambavyo vinakuwa labda vinaletwa kutoka kwenye mataifa haya. Sasa kwamba watu hawa hawana imani na nini kinatokea kupitia uhusiano wa Afrika na China ni ngumu kuisemea, lakini jambo la muhimu ni kwamba basi vile vitu vinavyokuwa vimeahidiwa, ukizungumzia miundombinu, basi ionekane inafanya ili kwamba labda waweze kutimiza zile ahadi za kwamba tutapunguza ukali wa maisha, kwa maana sasa usafirishaji kwa mfano kupitia barabara, kupitia reli utawezekana, kupitia bandari, kwamba kutakuwa kuna kushushwa kwa zile gharama za uingizaji na utoaji wa vitu ndani ya nchi, inakuwa ni jambo la muhimu sana. Sasa shida inakuja ni pale ambapo tunageuza hii hali na kuona kwamba mbona hakuna utofauti kati ya nini kinachotokea kuhusiana na uhusiano wa Afrika na au nchi na nchi ya China, na vile nchi hizi zinapokuwa zinahusiana na nchi za ukanda mwingine, kwa mfano Marekani na hasa pia upande wa Ulaya Magharibi.
Naam, Dennis Konga, imani kubwa inawekwa kwa vitu vinavyoonekana. Na tumsikilize pia Davis akiwa kule studio za Citizen TV. Davis, kama mtaalamu wa uchumi tuambie sasa, katika ushirikiano kama huu nani ananufaika hapa? Ni Afrika zaidi ama ni China zaidi ndio ananufaika na kwa nini?
Kwa maoni yangu Afrika inanufaika zaidi kwa sababu ndio kuna uchoyo fulani katika ile sera China inasukuma, kwa sababu hizi barabara na ule ukanda wa kupitia kwa bahari sana sana madhumuni yake ni kutoa rasilimali na kuzipeleka China. Lakini hizo hizo barabara na hizo hizo njia za kupeleka vitu China vyaweza tumika kuleta ile biashara zaidi kwa mataifa ya Afrika. Na ukiangalia hiyo ndio shida kubwa, kwa sababu wenzetu Nigeria wameanza kutengeneza mafuta, lakini ni shida kupeleka haya mafuta katika nchi zingine za Afrika. Kwa nini? Ni kwa sababu Afrika kama bara hatuna makampuni ama serikali hazijafanya bidii kuwa na meli ambazo zinasafirisha vitu kutoka mabara fulani ya bandari za Afrika kwa nyingine. Ikiwa unataka kupeleka vitu ng'ambo ama katika nchi nyingine ya Afrika, lazima utumie meli ambazo ni za matajiri kutoka Asia ama uzunguni, na wao huwa wanalipisha pesa nyingi zaidi ili wafanye ya kwamba wewe uone ni rahisi kupeleka vitu India ama China, ni ngumu zaidi kupeleka katika nchi nyingine ya Afrika. Kwa hivyo tukiwa na hizi reli na barabara ambazo zinaunganisha Afrika, na pia viongozi wetu wafikirie kuwa sasa na meli ambazo zitakuwa zinatoka Afrika kwenda nchi zingine za Afrika, basi Afrika pia itafaidika.
Naam.
Watu wanasema kwa biashara hupati haki yako, wapata lile ambalo umekubaliana nalo.
Naam.
Kwa hivyo viongozi wetu wakienda pale waende waongee kwa ushupavu, ushupavu ule ule ambao wako nao wakitafuta kura.
Naam. Hapo wanapofanya kampeni zao.
Kweli.
Bwana Dennis Konga amezungumzia suala la rasilimali na bara la Afrika linatambulika kwa kuwa na rasilimali. Tukiangalia haya ya madeni na kuyalipa ni changamoto, lakini rasilimali ambazo tunazo kama bara tunaweza kuzitumia vipi ili tuache kutegemea misaada na mikopo ambayo tunaenda kuchukua, kwa sababu lazima tutayalipa tu.
Niseme wazi, mwenzangu amezungumza kwamba tunafaidika zaidi kwa maana ya bara letu la Afrika, lakini kiukweli sisi sio ambao tunafaidika. Tusisahau kwamba nchi nyingi za Kiafrika zinazo rasilimali ghafi ambazo bado hazijatengenezwa, hazijapunguzwa thamani, hazijaongezewa thamani kwa maana ya kutengeneza vitu vya kuuzika. Tunauza vitu ambavyo ni ghafi, vitu ambavyo ni raw. Kama ni ukizungumza korosho, ukizungumza mafuta, ametaja nchi ya Nigeria hapo, haiwezi kusafisha. Na tunafahamu kabisa kwamba nini kinatokea hata kwa Mwafrika mwenzetu Aliko Dangote. Yeye amepata shida, ametengeneza kiwanda lakini hawezi kupata hiyo rasilimali yenyewe mafuta ili aweze kuya refine, ili aweze kuyafanya yawe bidhaa ambayo inaweza kutumika ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Unaweza kuwaza sasa inakuwaje kama mtu wa kwetu tunaweza tukumfanyia hivyo. Lakini unagundua Kwamba nchi kama China, haya mataifa yaliyoendelea yanayo mifumo ambayo inaweza kukubali kitu kikiwa ghafi hivyo hivyo. Wanataka hivyo kwa maana ya kwamba nakiongeza thamani na soko linakuwa ni wapi? Linakuwa ni humu ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo ni ngumu sana. Mimi naomba nikiri tu kwamba si Afrika ambayo inafaidika, lakini haya mataifa makubwa ambayo yanaweza hata yakawaita viongozi wa kwetu ndiyo yanayofaidika zaidi kuliko kawaida kwenye hizi rasilimali za kwetu. Na ndiyo hiyo sasa inakuja kuletea shida sisi, kwa sababu tunashindwa namna bora zaidi ya kuweza hata kuyalipa yale madeni ambayo tunayo, kwa sababu tunauza vitu vikiwa jinsi vilivyo ghafi, lakini kwa bei ya chini, na wakirudisha wanarudisha wakituuzia bidhaa ambayo imetengenezwa na hiyo, sio bidhaa moja, bidhaa mbili, tatu, hata nne, kutegemea na kitu gani ambacho. Ukiuliza kahawa utaambiwa disi nyingi sana, ukiuliza korosho utaambiwa hivyo, ukiuliza hata mafuta haya ambayo tunazungumza, mafuta ya oil, mafuta ya kuendesha mitambo na vitu kama magari, yanaongeza bidhaa nyingi sana. Kwa hiyo sasa hii yote inafanya Afrika iwe kwenye sehemu mbaya. Ndio maana tunafurahi kuona kwamba tuna haya mashirikiano, lakini upi unakuwa ni msimamo wa mataifa haya ya Afrika? Wanaweza kuzungumza vitu vingi sana. Mara ya mwisho walizungumza na kuweka mpango thabiti baada ya kukutana kule Dakar, Senegal. Lakini hebu tuulizane, nini kimekuwa ni matunda ya hapo? Imekuwa ni zile dola bilioni 300, ni zile dola bilioni 10 za kuendeleza kubadilisha hali ya ufanyaji biashara, au dola bilioni 10 za kuendeleza namna bora ya kutoa mitaji kwa hao watu. Utagundua kwamba bado tunahitaji sana kuendelea kuwa na hii mikutano ndani ya bara la Afrika.
Naam, mimi nikushukuru sana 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 Dennis Konga kwa maelezo hayo yote, lakini vile vile nimshukuru Davis Tayo, mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi aliyekuwepo katika studio za Citizen TV nchini Kenya. Kwa niaba ya wenzangu ambao tumekuwa nao hii leo, Jamila Mohamed kutoka Citizen TV nchini Kenya, hali kadhalika Goodluck Paul kutoka Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Kutoka hapa VOA Washington DC, mimi ni Idi Ligongo na nakuambia mtazamaji wetu shukran kwa kuwa nasi na usikose kujiunga nasi wiki ijayo katika sehemu nyingine ya jarida la Weekend.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo rupi khove na samarupele hikhove nirimo momobali rimo vuvelia.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kutazama Kisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.